Mtazamaji, napenda kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Makosa Series. Kama utakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na kipindi mahususi kilichokuwa kinazungumzia makosa ya kuepuka kabla ya kuacha kazi au kuamua kujiajiri. Na wiki pia iliyopita, kabla ya wiki hii iliyopita, tuliangalia makosa ya kuepuka wakati unatafuta kazi au unapokuwa unafikiria kuajiriwa. Leo hii tutaangalia makosa ya kuepuka wakati wa utumishi au ajira, msingi mahususi wa mafanikio ya watu. Sasa kabla hatujaanza somo letu, ningependa niwakaribishe ndugu mtazamaji tuweze kupata ombi kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenyezi uishiye mahala pa enzi milele zote, tunashukuru kwa namna ya pekee kutupa fursa hii katika masaa ya jioni tunapohitaji kuangalia makosa ya kuepuka wakati wa utumishi au ajira. Hebu Yesu ukatusaidie haya mafundisho yakatufae na kutufanya tuweze kuwa watumishi wazuri, tuweze kutumia nafasi ya utumishi kuandaa maisha yetu na pia kuwabariki ndugu na jamaa na pia kusapoti kazi yako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, karibu sana, na kama nilivyosema, siku ya leo tunaangalia makosa ya kuepuka wakati wa utumishi au ajira. Msingi mahususi wa mafanikio. Kama unafahamu ndugu yangu, ndugu mtazamaji, wako watu ambao wamefanya makosa katika maisha yao kwa kutojua misingi au kanuni za kuweza kuwasaidia namna ya kuweza kufanya kazi zao katika namna bora, na hivyo aidha kupoteza kazi au kuishia kwenye matatizo, na matokeo yake aidha wakafungwa jela kwa sababu tu walifanya kosa la aina fulani. Kwa hiyo siku ya leo tunaangalia makosa ambayo ni muhimu ukayaepuka ukiwa mtumishi au ukiwa umeajiriwa. Sasa Makosa Series ni kitu gani? Makosa Series ni semina ambazo zimeandaliwa na Kanisa la Waadventista Sabato Mwenge kuwasaidia watu mbalimbali kuweza kujua namna ya kuweza kuhakikisha wanafanya maamuzi sahihi kwa wakati ili wasifanye makosa katika maisha yao, na matokeo yake haya makosa yakawagharimu na matokeo yake wakapoteza aidha kazi au maisha yao yakaharibika. Kusudi kuu la kipindi hiki ni kuwasaidia watu kufanya maamuzi sahihi wakiwa kazini na kuhakikisha ya kwamba wanafurahia wakati wakiwa wanatumika kama wafanyakazi. Tumeangalia wiki iliyopita na hata wiki ile iliyoisha aina ya makosa mbalimbali ya kuepuka. Tuliangalia makosa ya kuepuka wakati ukiwa unatafuta kazi. Tuliangalia pia makosa ya kuepuka ukiwa unataka kuacha kazi. Leo tunaangalia makosa ya kuepuka wakati wako wa utumishi, kwamba ni makosa gani ambayo wewe kama unahitaji kufanikiwa uyaepuke ukiwa mtumishi. Dhumuni kuu la semina kama nilivyosema ni kuwasaidia watu kutambua misingi ya kuwawezesha kuepuka matatizo na migogoro wakiwa kazini au wakiwa wameajiriwa. Wako watu wengi ambao wameishia kwenye migogoro au changamoto za aina fulani kazini kwa sababu hawakujua ni jambo gani ambao wanatakiwa waliepuke au walifanye ili maisha yao yaweze kuwa rahisi. Lakini pia tutaangalia kutambua kwamba maisha kwa ujumla yanategemeana sana na ufanisi wetu kazini na katika ajira, na kwamba ajira au kazi inapoharibika maisha kwa ujumla yanaharibika. Jambo lingine ambalo ni la msingi ambalo tutaliangalia ambalo ni dhumuni kuu, kutambua hatua za msingi za kuzingatia wakati wa utumishi au ajira. Pia tutaangalia kutambua namna bora ya kuepuka migogoro ukiwa kazini au ukiwa umeajiriwa. Lakini pia tutaangalia maandalizi ya msingi wakati ukiwa mtumishi au ukiwa umeajiriwa. Maswali ya msingi ya kujiuliza katika semina hii yetu ni nini? Swali la kwanza la kujiuliza la msingi ni kwamba wakati wa utumishi ni wakati wa namna gani? Jambo lingine la pili ni nini cha kuzingatia wakati huu wa utumishi? Pia tutaangalia pia makosa yapi ya kuepuka wakati wa utumishi. Lakini pia tutaangalia, je, kuna bahati kupanda cheo au kuna mambo ya kuzingatia katika utumishi? Haya ni mambo tutaangalia katika semina yetu ya leo. Wakati wa utumishi ni wa namna gani? Wakati wa utumishi ni muda muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwani ndio wakati ambao msingi wa maisha unajengwa. Kiukweli bwana mmoja anasema ya kwamba wakati wa utumishi, muda mwingi wa maisha ya mwanadamu ni wakati ukiwa mtumishi.
Unaingia kazini ukiwa na miaka 20, unatoka ukiwa na miaka 60. Kwa hiyo maana yake ni kwamba muda mrefu wa maisha ya mwanadamu ni wakati wa utumishi. Kwa hiyo makosa ambayo utayafanya ukiwa mtumishi yanaweza yakagharimu maisha yako na kukuharibia kabisa maisha yako kwa ujumla. Pia ni wakati ambao mafanikio yanajengeka au kubomolewa. Watu wengi ambao aidha wameharibikiwa katika maisha ni kwa sababu aidha walikosea wakiwa watumishi. Unakuta mtu aidha aliachishwa kazi, kwa mfano labda kama wewe ni labda ni wakili au unafanya kazi katika taasisi ambazo ni nyeti, huenda ukafanya kosa ambalo likakupelekea ukazuiwa kufanya kazi maisha yako yote. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua makosa yapi ya kuepuka ukiwa mtumishi, na hii itakusaidia kwanza kuwa na amani nyumbani, itakufanya uweze kuwa na ufanisi, lakini itawezesha maisha yako yatakuwa ni maisha yenye furaha na amani. Lakini pia tunatambua ya kwamba muda wa utumishi ni wakati ambao unatakiwa ujenge msingi wa maisha baada ya kustaafu. Pia wakati wa utumishi ni wakati ambao ni muhimu sana kuhakikisha kwamba makosa ambayo pengine yanaweza kukuletea majuto katika maisha ukayaepuka. Kwa hiyo hivi leo tutazungumzia tabia au matendo ambayo ni ya muhimu kuzingatia ili kuepuka wakati wa utumishi. Wako watu leo wamekufa tayari, si kwamba Mungu alipanga waweze kufariki, lakini kuna makosa ambayo waliyafanya katika maisha yao wakati wakiwa watumishi, na hii imewapelekea maisha yao yakaharibika. Lakini wako watu wengine ambao pia wamekuwa mpaka vichaa, wengine wamekuwa akili zao zimeruka kwa sababu kuna makosa fulani ambayo waliyafanya, na pengine kama wangejua haya makosa wangeyaepuka na ingewasaidia. Sasa leo tunaangalia makosa mbalimbali ambayo ni ya kuepuka ukiwa mtumishi. Kosa la kwanza tutakaloliangalia ni kutojua kusema ndio au hapana. Wako watu katika maisha yao hawajui kusema ndio wala kusema hapana. Yeye kila jambo linalokuja ndio mzee, nitafanya. Lakini kumbe anapaswa kuangalia kwamba je, sera zinamruhusu kufanya anayofanya? Je, sheria inamruhusu? Je, ana mamlaka ya kuyafanya hayo ambayo anayafanya? Kwa hiyo jambo lingine ambalo nadhani ni la muhimu katika semina yetu leo, hebu jifunze kusema ndio kwenye ndio na hapana kwenye hapana. Kwa mfano, ukiwa pale ofisini, mtu anakuletea aidha cheki au anakuletea document fulani uisign. Wewe mwenyewe unachukua ile document unaisign wakati unajua pengine ina mapungufu au ina makosa. Kwa hiyo nashauri ya kwamba ni vizuri katika maisha yako kusema ndio kwenye ndio na hapana kwenye hapana. Labda wakati mwingine inaweza katokea sasa ukasema okay, mimi nitasema ndio kwenye ndio lakini hapana kwenye hapana. Je, naweza nikamwambia bosi wangu hapana? Ndio. Naweza kukwambia jioni ya leo unaweza ukamwambia bosi wako hapana, kwa sababu ni bora ukapoteza kazi kuliko kufanya maamuzi ambayo yatakugharimu maisha yako yote, yatagharimu familia yako, yatagharimu wanaokutegemea katika maisha yako. Kwa hiyo kosa la kwanza la kuepuka kama ninavyosema, kujifunza kusema ndio au kusema hapana. Ni muhimu sana kujiepusha na kufanya maamuzi ambayo yatakuja kugharimu maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine jifunze kusema ndio au kusema hapana. Jambo lingine ambalo ni la muhimu pia, mahusiano mabovu. Wako watu kazini hawana mahusiano mazuri na watu wengine. Hafahamiani, hana mahusiano mazuri na mtu fulani. Kuna mama mmoja ambaye mahali fulani alipata nafasi ya kusaidiwa kupona, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya majokofu. Huyu mama alikuwa na tabia akifika ofisini anawasalimia walinzi, habari ya saizi, mnaendeleaje? Akitaka kutoka pia anawasalimia. Siku moja bahati mbaya akiwa kwenye chumba kimoja cha majokofu, bahati mbaya mlango ukajifunga. Yule mlinzi ulipofika muda wa kutoka akajiuliza, huyu mama sijamuona leo kuja kunisalimia, kunihaga. Basi akaanza kumtafuta huyu mama yuko wapi. Bahati nzuri akaenda kwenye chumba kile akakuta mlango umejifunga, akaweza kumsaidia yule mama. Sababu iliyomfanya mama akapona ilikuwa ni kwamba alikuwa na tabia nzuri ya kuweza kusalimia watu wanapoingia kazini na kutoka. Tujenge tabia ya kusalimiana na watu. Unaweza kuwa ni boss, lakini ni muhimu pia kuwasalimia hata walio chini yako. Mahusiano ni kitu cha muhimu sana. Wako watu leo wamefanikiwa katika maisha yao, wamepanda vyeo, wamepata utajiri, wamepata maisha bora kwa sababu mahusiano yao ni jambo zuri. Na kushauri ndugu mtazamaji, hata kama una akili kiasi gani, kama mahusiano yako hayatakuwa mazuri na watu, hautaweza kufika mahali kokote. Wewe unaweza ukafanikiwa ndio, lakini watoto wako wanaweza wakaja kuishi maisha ya shida kwa sababu tu ya mahusiano yako ambayo hayakuwa mazuri. Jambo lingine pia ambalo ni la kuangalia, kufanya kazi kwa uregevu.
Unapewa kazi uifanyi kwa ukamilifu, unafanya tu ili mradi. Unaangalia muda wa kutoka kazini umefika, nitoke kazini. Ninakusihi ndugu mtazamaji, ukitaka kufanikiwa katika ajira yako, fanya kazi kama unaofanya kwa Bwana. Fanya kwa moyo wote, jitume, usifanye kwa sababu kuna mtu anakuona. Ifanye kwa ukamilifu na utashangaa pia Mungu atashusha mibaraka yake na utafanikiwa. Kwa hiyo unapopewa kazi aina yoyote ile, ifanye kwa uaminifu. Yaweza kuwa kazi ndogo, yaweza kuwa kazi kubwa, yaweza kuwa kazi ambayo inachosha, lakini nakusihi ndugu mtazamaji, jitahidi uhakikishe ya kwamba unapopewa kazi ifanye kwa ukamilifu. Na hii ni moja kati ya misingi au njia bora ya kuweza kuepuka makosa. Jambo lingine, kutokubali kujifunza na kukua kazini. Watu wengi kwa sababu aidha walifanya vizuri darasani, hawako tayari kujifunza. Ngoja nikupe taarifa ndugu mtazamaji, unatakiwa ujifunze hata kwa watu wa chini, hata kwa watoto. Kila siku ni siku ya kujifunza. Hakuna ambaye anajua kila kitu, hakuna ambaye anafanya kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine waweza jifunza pia kwa watu wa chini. Kwa hiyo kosa lingine la muhimu ambalo ni la kuepuka kama unahitaji kufanikiwa katika ajira yako, epuka kutokukubali kujifunza. Jenga tabia ya kujifunza. Jifunze kwa wasaidizi wako, jifunze kwa viongozi wako, jifunze kwa watu wote katika maisha yako, na hii itakusaidia kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Jambo lingine, kutokuwa na malengo. Watu wengine katika kazi hawana malengo, hajui anataka kuwa nani. Nashauri ndugu mtazamaji, kama unahitaji kufanikiwa katika kazi zako, panga malengo. Sema ya kwamba miaka miwili ya kwanza nitafanya 1 2 3 4. Miaka mitano itakayofuata nitafanya 1 2 3 4 5. Miaka 20 ijayo, baada ya hapo nataka nitoke kazini aidha nikiwa na miaka 50 au miaka 40. Weka malengo. Ukiweka malengo, Mungu atakusaidia na utafikia malengo yako. Ni kosa kubwa sana kufanya kazi bila kuwa na malengo. Na kushauri ndugu mtazamaji, kama ndio unaanza kazi leo, hakikisha ya kwamba miaka yako ya kwanza tenga muda wa kujifunza kazi. Baada ya hapo tenga muda wa aidha kuoa au kuolewa. Tenga muda wa kukua katika kazi. Tenga muda wa kuhakikisha ya kwamba unafanya jambo fulani katika maisha. Tenga muda aidha wa kufanya masters. Tenga muda wa kuzaa, kupata watoto, na muda wa kuacha kazi. Na kila wakati hakikisha ya kwamba unajiuliza, je, nimefikia malengo au sikufikia? Na kama hukufikia, jiulize kwa nini, na jihoji na jiadhibishe mwenyewe. Kwa hiyo kosa lingine wanalofanya watu ni kutokuwa na malengo katika maisha yao. Kosa lingine ambalo linafanywa pia ni kukosa ustahimilivu. Mtu anafanya kazi mazingira ndio magumu, lakini hayo mazingira magumu ndio yanayolipa. Anashindwa kuvumilia, anapitia changamoto ya aina fulani. Pengine kama umeanza kazi jana, nilikuwa naongea na kijana mmoja, ananiambia anaenda kunegotiate mshahara, ameambiwa mshahara shilingi 300,000. Ananiambia sasa, hebu ni shauri, nitaenda kuzungumza nao vipi? Nikamwambia usizungumzie swala la mshahara, zungumzia utayari wako wa kufanya kazi. Ustahimilivu ni kati ya sifa kuu za msingi ambazo ukiwa nazo, nikuhakikishie ndugu mtazamaji, utakuwa na mafanikio. Ni muhimu pia kutengeneza historia. Kuna wakati mwingine utapitia changamoto, itafika mahali utafikiri kwamba sasa dunia imefikia mwisho, lakini ngoja nikwambie, katika changamoto Mungu anafungua njia. Kwa hiyo ustahimilivu ni jambo la muhimu sana. Hata kama unapitia changamoto, inawezekana bosi wako akawa anakutesa, inawezekana ukawa na wafanyakazi wenzio wakawa wanakufanya unahisi maisha ni magumu. Muombe Mungu akupe ustahimilivu. Hii itakusaidia kuweza kufanikiwa na kufikia malengo yako. Kosa lingine ambalo watu wanalifanya ni kutojua mlango wa kuingilia na kutokea katika ajira. Watu wanadhani ajira akishakuwa nayo, pengine kama wewe ni mkurugenzi mkuu au ni mkurugenzi au ni ofisa mkubwa katika taasisi, unadhani hiyo nafasi utakuwa nayo muda wote. Ndugu mtazamaji, naomba nikwambie, kazi zina muda wake. Iko wakati itafika, kazi itachukuliwa. Kwa hiyo lazima ujenge tabia ya kutambua kwamba kuna mlango wa kuingia, kuna mlango wa kutoka. Na bahati mbaya, huenda mlango wa kutokea ukawa sio mlango mzuri. Wengine wanatoka kazini kwa sababu aidha wamefukuzwa kazi au wamepata matatizo. Lakini naomba nikwambie ndugu mtazamaji, ni muhimu sana kujenga tabia ya kujiandaa na maisha nje ya kazi. Kwa hiyo tambua mlango wa kuingia, tambua pia mlango wa kutokea. Jambo lingine, kutoka kazini bila ujuzi wowote. Sababu mojawapo ya kwa nini tunaajiliwa, kwa nini tusijiajiri moja kwa moja, kwa nini tusifungue biashara, ni kupata muda wa kuweza kupata ujuzi kazini. Ukiajiliwa unapata uzoefu wa kujifunza namna ya kusimamia watu, namna ya kuishi na watu, namna ya kutengeneza malengo, mpango mkakati, namna ya kuweza kusimamia wafanyakazi, namna ya kuweza kuwapa motisha, namna ya kuweza kuboresha utumishi wako na hata ujasiriamali na kutumia mifumo ya aina mbalimbali. Huu uzoefu wote kama hujaajiriwa huwezi kuupata. Na Na ndio maana kuna tofauti kati ya mtu aliyeajiriwa na yule mtu ambaye amejiajiri moja kwa moja bila kuajiriwa. Kwa hiyo unapoajiriwa unapata uzoefu kazini na huu ujuzi utakusaidia kuweza kusimamia shughuli zako baada ya kuwa umeamua kujiajiri. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa umeajiriwa, jenga tabia ya kujifunza na kuhakikisha kwamba unatoka na ujuzi wa aina fulani kazini. Kosa lingine ambalo linafanywa na watu wengi ni kutotambua kwamba kazi ni daraja la maisha. Ni kweli ya kwamba ziko aina kama nne za ajira. Kuna kuajiriwa, kuna kujiajiri, kuna kufungua biashara, kuna uwekezaji. Lakini ukiangalia hizo aina zingine za ajira zinategemea sana msingi unaopata ukiwa umeajiriwa. Na nikwambie watu wengi ambao wamefanikiwa katika maisha yao, hata wajasiriamali wakubwa duniani, wengi wao waliwahi kuajiriwa. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza kazi kuwa kama daraja au msingi wa kuweza kusaidia kuweza kufanikiwa. Na kwa nini kazi inaweza kuwa ni msingi? Utafahamiana na watu ambao wanaweza kuwa ni soko kwako, unaweza ukafahamu mifumo, unaweza ukafahamu namna tofauti tofauti ya kuweza kusimamia kazi zako. Jambo lingine ambalo pia ni la muhimu ambalo watu wengi wanakosea, matumizi mabaya ya muda. Muda haukawii, muda unaenda. Ukishaajiriwa usije ukabweteka ukadhani muda hautaenda. Kama nilivyowaambia wiki iliyopita, mimi mwenyewe nilianza kazi 2005, lakini ni kama jana, lakini tayari miaka 15 ishapita. Maana yake nini? Ni kwamba muda unakwenda. Kwa hiyo ni vizuri ndugu mtazamaji, tenga muda wa kila jambo kulifanya katika dunia hii. Biblia yenyewe iko wazi inasema kwamba kila wakati una jambo lake la kufanya katika dunia. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu mtazamaji, tenga jambo la kufanya muda fulani. Na huenda ningekushauri unapoamka asubuhi, panga siku yako. Asubuhi saa 12 utaamka, saa 1 utafanya nini, saa 2 mpaka jioni, uhakikishe kwamba siku yako yote umeitumia. Na unapokuja jioni, hebu angalia umeitumia muda wako vizuri, na hii itakusaidia kuweza kufanikiwa na kufikia malengo yako. Jambo lingine pia ni kutotambua yapo maisha nje ya kazi. Wako watu wanaitwa workaholic, yani yeye anadhani kazi ndio kila kitu. Muda wote anafanya kazi, asubuhi anafanya kazi, mchana anafanya kazi, jioni anafanya kazi, hana muda wa kupumzika. Hawa watu kazi ikichukuliwa hauwezi kuishi, utakufa, kwa sababu maisha yako, damu yako, fikra zako tayari umezielekeza katika namna tu ya kuajiriwa. Kwa hiyo ni muhimu utambue pia kwamba yako maisha nje ya kazi. Ninashauri ndugu mtazamaji, unapotoka kazini, hebu basi jitahidi, acha kufanya mambo ya kazi, fanya mambo mengine katika maisha. Na ningekushauri huenda unayoyafanya baada ya kazi yakawa ndiyo mambo ya msingi ambayo yanaweza kukutoa katika maisha yako. Jambo lingine ambalo ni la muhimu pia, kukopa fedha na kuzitumia vibaya, kustarehe. Kwa mfano, ushawahi kujiuliza wafanyakazi wengi wa benki maisha yao ni magumu kwa sababu gani? Wanapata mikopo mingi sana kwa urahisi, na hii mikopo wanaitumia vibaya, na matokeo yake wafanyakazi wa mabenki au taasisi za fedha maisha yao yamekuwa ni ya kukopa na kulipa, na mwisho wa siku mishahara yao inakuwa yote inaisha kwa sababu wanalipa madeni. Kwa hiyo jifunze pia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba unapopata pesa itumie vizuri. Na ningekusihi ndugu mtazamaji, ikiwezekana, hebu jenga tabia pia ya kuweka akiba. Weka hata 10,000, weka hata 20,000, weka hata 30,000, weka 50,000 kila mwezi, miaka 10, 15 itakuwa ni pesa ambayo itakusaidia kuweza kufanya jambo fulani katika maisha yako. Jambo lingine, kutumia ovyo rasilimali za mwajiri. Wako watu kwa mfano hawazimi hata taa za ofisi wakitoka. Anaacha laptop inawaka. Anaacha jiko la umeme linawaka. Kwa sababu yeye pesa haitoi mfukoni. Ngoja nikwambie ndugu mtazamaji, ukitaka kufanikiwa, unavyojali vitu vya mwajiri ndivyo ambavyo unajenga tabia ya kuweza kufanikiwa. Kama una tabia ndugu mtazamaji ya kuacha kutojali vitu vya mwajiri, nikwambie hata maisha yako hayatafanikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajenga tabia ya kuhakikisha kwamba unatumia rasilimali za mwajiri vizuri. Usitumie vibaya rasilimali za mwajiri, zitumie vizuri, kwa sababu ukizitumia vizuri zinakujengea wewe tabia na utamaduni wa kuhakikisha ya kwamba unajenga msingi ambao utakusaidia pia kuweza kuhakikisha kwamba utasimamia pia rasilimali zako vizuri. Jambo lingine pia ambalo ni kosa wanalifanya watu wengi, kutoka kazini pasipo mtaji. Kama nilivyosema, ni muhimu sana kuweka akiba. Kuna watu anaanza kazi, hebu ifikiria, mtu anapata mshahara milioni 5, milioni 7, milioni 10 kwa mwezi, lakini bado mwisho wa siku anapoachishwa kazi, aidha ghafla, kwa sababu kazini yako mambo mengi, unashangaa mtu anatoka kazini hana hata pesa hata ya kuweza kufungua hata mradi. Maana yake nini? Huyu mtu hakuwa na tabia ya kuweka akiba. Kwa hiyo ninashauri ndugu mtazamaji, jenga tabia ya kuweka akiba. Unapotoka kazini hakikisha uwe na mtaji wa kuweza kusaidia kufanya kitu fulani. Na ningeshauri ndugu mtazamaji, unapotoka kazini, hebu Uwe na kitu cha kufanya, na ikiwezekana ningekushauri ndugu mtazamaji, miaka 10 ya mwanzo angalau mapato yako 30% yaweze kutoka katika mapato yako ya nje ya mshahara. Miaka 15, miaka 20, angalau 50% ya mapato yako yaweze kutoka nje. Miaka 25 zaidi ya hapo, ikiwezekana asilimia kubwa ya mapato yako iweze kuwa nje ya kazi. Hii itakusaidia itakapotokea kazi itakapofikia kikomo, hautakuwa na tatizo la aina yoyote na maisha yako yataendelea tu vizuri. Jambo lingine ambalo ni kosa watu wanalifanya, kutotumia fursa zinazojitokeza vyema. Kwa mfano, pale kazini kuna fursa nyingi sana zinajitokeza ambazo watu wengi hawazitumii. Kwa mfano, labda kuna kozi mbalimbali zinazotolewa na mwajiri. Mtu mwingine anasema mimi kwa nini niende nikasome kozi siku 3, siku 5? Watu wengi wanaenda kozi kwa sababu wanataka wapate kitu fulani, wapate allowance. Kumbe ni muhimu kama ungeweza kwenda kwenye hizo kozi ukajifunze. Na hapa ningetoa ushauri ndugu mtazamaji, tenga muda wa kujifunza kila siku, angalau masaa fulani upate kitu fulani cha kuweza kusaidia. Jambo lingine ambalo wanalifanya watu ambao ni makosa, kuamini watu sana. Kazini ninakusihi ndugu mtazamaji, amini watu lakini usiwaamini sana. Kwa sababu huyo unayemwamini anaweza akakuingiza kwenye matatizo mpaka kwaja akajikuta kwenye matatizo ukashangaa kwamba imekuwaje huyu mtu ambaye ninamwamini ameniingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo amini watu kwa kiasi. Inapofika mahali, hebu wanasema akili za mbayuwayo. Wakati mwingine usimwamini mtu moja kwa moja, hebu jiongeze. Wakati mwingine weka mipaka katika kuamini watu. Sisemi ya kwamba usimwamini mtu kabisa kazini, lakini uweke mipaka kwa sababu hii itakusaidia kuweza kuwa salama na kutoka kazini ukiwa salama. Jambo lingine, kutoenda extra mile. Mtu anafanya kazi tu ili mradi amebweteka, ameridhika, hataki kufanya kazi kwa kujituma au kuongeza bidii. Ndugu mtazamaji, nakusii jitahidi uhakikishe ya kwamba unaenda extra mile. Unapopewa kazi kufanya labda kufikia hatua hii, wewe nenda hatua moja zaidi. Hii tabia ukiijenga, akili yako pia inajijenga, inakufanya unakuwa namna hiyo, na siku utakapoamua kujiajiri utafanya kazi kwa ufanisi mkubwa na mafanikio utayapata na watu watakuja kushangaa. Jambo lingine ni matumizi mabaya ya madaraka. Watu wengine wakiajiriwa wanatumia nafasi vibaya. Kwa mfano, wanaonea watu, wanafukuzisha watu kazi, wanawaingiza watu kwenye matatizo kwa makusudi. Ningekusihi ndugu mtazamaji, kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa kiongozi katika eneo lako la kazi, kamwe usitumie madaraka yako vibaya. Huyu leo unayemsumbua, huyu leo unayemnyanyasa, atakuwa kesho bosi wako. Wanasema kwamba mbwa anaweza akaja kuwa pia mwenye mbwa. Kwa hiyo usije ukamnyanyasa mtu ukamfanya akaishi maisha ya shida. Wakati mwingine pia huyu mtu anaweza akakuombea mambo mabaya na matokeo yake Mungu akaja akakuadhibu pia. Kwa hiyo matumizi mabaya ya madaraka pia ni jambo baya. Kwa hiyo hakikisha unatenda haki kwa kila mtu. Mungu amekuweka hapo katika hiyo kazi kwa makusudi. Kamwe epuka usimuonee mtu kwa makusudi. Tenda kwa haki, hakikisha ya kwamba unamtanguliza Mungu katika kila jambo unalofanya. Kosa lingine ambalo wanalifanya watu pia, kutotenga muda kufanya mambo mengine nje ya kazi. Hii nimeizungumzia pia. Hebu ndugu mtazamaji, hakikisha ya kwamba una muda wa kufanya mambo yako mengine. Sisemi ya kwamba uibe muda wa mwajiri, sisemi ya kwamba usiweke nguvu katika kazi. Nachotaka kusema ni kwamba hebu jitahidi, hakikisha ya kwamba unajenga pia tabia ya kuhakikisha ya kwamba una mambo mengine ya kufanya nje ya kazi, na hakikisha unayafanya katika ukamilifu wake. Kosa lingine, kutoilinda kazi. Watu wakishapata kazi anabweteka, anadhani hiyo kazi itaendelea kuwepo siku zote. Ndugu mtazamaji, nakusii jioni ya leo, unapoipata kazi hebu ishikilie. Kazi ni kama mmea, unahitaji kumwagiliwa, unahitaji kutiwa mbolea. Hebu jiongeze, waajiri wakupende. Hebu ishikilie hii kazi, kwa sababu hii kazi ukiipoteza, familia yako itapitia shida. Huenda una kadi ya matibabu, huenda una mikopo unapata, kuna fursa ambazo unazipata katika hii kazi. Kwa hiyo usiharibu kazi kwa makusudi. Ukipewa kazi ishikilie, usiiache ikapotea bila sababu za msingi. Fanya kazi kwa kujituma, amka mapema, fanya kazi kwa kujituma, hakikisha kwamba unaweka bidii katika kazi, na utashangaa baada ya utakapoamua kuacha kazi au utakapoamua baadaye kujiajiri, mafanikio yatakuja katika maisha yako. Kosa lingine ambalo tunaifanya pia, kutokuwa na mtu kielelezo katika utendaji. Hauna mtu ambaye ni role model au mtu ambaye ni mentor wa kukusaidia kuweza kujifunza. Hebu tafuta watu ambao ni watu wa mfano, watu vielelezo watakaoweza kukusaidia kuweza kufikia malengo yako. Hauwezi kufikia malengo yako kama hauna mtu wa kumwangalia. Hebu tutafute watu. Wakati mwingine hao watu waweza kuwa mbali, hata Marekani au Uingereza, lakini hao watu tutaweza kukutana nao kwa njia ya vitabu. Hivi leo kuna fursa nyingi katika mitandao ya jamii ambayo inaweza kusaidia kuweza kusikia na kujifunza kwa hao watu katika mitandao. Kwa hiyo hebu tafuta mtu wa mfano ambaye kila siku utakuwa unajifunza kwake, na kubali kukosolewa na kubali kujifunza, kwa sababu maisha haya ni kujifunza kila siku. Sasa ndugu mtazamaji, ninapohitimisha semina yetu, ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia? Kama nilivyosema awali, ni muhimu sana kuutumia muda wa ajira vizuri. Ni vizuri sana kuhakikisha kwamba huu muda uutumie kwa kuishi na watu vizuri kazini. Ni muhimu sana kutumia huu muda kujifunza mifumo mbalimbali ambayo ipo katika eneo lako la kazi. Ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba mahusiano yako yanakuwa ni mahusiano mazuri. Usitoke kazini na mahusiano mabaya. Ukiutumia huu muda vizuri, ndugu mtazamaji, ni kuhakikishia ya kwamba maisha yako yatakuwa ni ya tofauti, na baada ya muda utakapoamua kuacha kazi utakuwa na mafanikio makubwa na Mungu atakubariki na utakuwa mbaraka pia kwa watu wengine. Sasa napohitimisha, ndugu mtazamaji, kuna mambo ya kujifunza ambayo ningependa nipendekeze kwako. Ni mambo gani ambayo pengine ulikuwa unayafanya ndivyo sivyo, na sasa baada ya hii semina utadhamiria kuyafanya tofauti? Start doing na stop doing. Na kuomba uwe na mambo matano ambayo umedhamiria katika akili yako ambayo baada ya semina hii utaanza kuyafanyia kazi katika hayo yote ambayo tumeyazungumza, na pia mambo matano ambayo ulikuwa unayafanya katika namna ambayo isiyofaa ambayo utayaacha na utashangaa. Hii itakusaidia kuweza kupiga hatua moja na kufikia malengo yako katika maisha. Naamini ndugu mtazamaji, yako mambo ya msingi ambayo umejifunza katika semina yetu ya leo, na ninakusihi tu ya kwamba hebu endelea kufuatilia channel yetu ya Kanisa la Sabato Mwenge iweze kusaidia, na kila Jumatatu tupo tuna mada mbalimbali, na hata siku za Jumanne, siku ya Jumatano tuna vipindi vya aina mbalimbali. Hebu subscribe kwenye kikengele hapo ili uweze kuendelea kupata program mbalimbali kupitia Kanisa la Sabato Mwenge. Mshirikishe na mwenzio pia. Baada ya hii semina pia tutashare haya material kwa njia ya mtandao. Hebu unapoyapata mrushie na mwenzio na aweze kuendelea kuangalia. Na bahati njema hii mada itaendelea kupatikana kwenye YouTube. Ukiingia tu Kanisa la Sabato Mwenge utaweza kuona na utaendelea kuendelea kubarikiwa. Wiki ijayo tutakuwa pia na makosa series namba 4 ambayo tutaangalia makosa ya kuepuka katika maisha kwa ujumla wake. Tumeangalia makosa wakati wa kuajiliwa, tumeangalia makosa wakati wa kuamua kuacha kazi. Leo tumeangalia makosa wakati ukiwa mtumishi. Wiki ijayo tutaangalia makosa kwa ujumla katika maisha. Na tutaendelea hivi na series hizi kila wiki katika kila siku ya Jumatatu kuweza kuwasaidia watu waweze kufikia malengo na kuwa kile ambacho Mungu amewaumba kuwa. Tunafurahi pia kupata pia mrejesho wa namna unavyobarikiwa na vipindi hivi, na iko kwenye live chat pale utaingia tu kwenye box chat utaandika ujumbe wako. Kama unahitaji tukutumie, unaweza ukatuma email yako au ukatuma namba yako ya simu, na isitoshe namba yangu ya simu pia utaiona hapo. Uko tayari, unaruhusiwa kunipigia simu na niko tayari kuweza kuendelea kukusaidia ndugu mtazamaji, ili uweze kufikia malengo yako. Kama nilivyosema, pia mimi natoka katika kampuni inaitwa EPVATE and Fortune International Consulting. Tuko Mlimani Tower, ghorofa ya 5. Karibu kama utahitaji msaada zaidi katika kuhakikisha kwamba unaepuka makosa haya ili uweze kufikia kile kiwango ambacho Mungu amekuumba kuwa. Namba zangu za simu ziko hapo 0754 710 813. Unaweza pia ukanipata kwa namba ya TTCL 0739 147 641. Karibu kwenye live chat hapo kwenye box chat utaweza kuandika maswali kama unayo na tutakujibu kadri inavyowezekana. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutufuatilia katika vipindi vyetu katika YouTube channel ya Kanisa la Sabato Mwenge. Mungu akubariki sana na tufunge kwa ombi tunapohitimisha programu yetu ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu Mwenyezi uishiye mahala pa enzi milele zote, tunashukuru kwa namna ya pekee umetupa nafasi siku hii ya leo. Tumejifunza makosa ya kuepuka tukiwa watumishi au tukiwa tumeajiliwa, kwa sababu haya makosa yanaweza kutugharimu katika maisha yetu na matokeo yake yakapelekea tukashindwa kufanikiwa katika maisha na hata huenda tukapoteza maisha. Hebu Mungu, tuyajifunza haya, hebu yakapate kuwa sehemu ya maisha yetu na ukatusaidie tuweze kufanikiwa na kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika maisha yetu. Asante kwa sababu tunaamini utatuwezesha kuyashika haya na mengine zaidi, kwani tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.